Ushindi katika Kristo ni kitabu kilichoandikwa na mwinjilisti William Warren Prescott. Kitabu hiki kimejaa majibu ya maswali yako mengi ulionayo. Kwa nini mara nyingi ninaanguka dhambini? Je, nifanye nini ili nipate ushindi kamili dhidi ya dhambi? Kwa muda mrefu nilijaribu kupata ushindi dhidi ya dhambi, lakini nilishindwa. Tangu hapo nimejua sababu. Badala ya kufanya sehemu ambayo Mungu ananitegemea niifanye na ambayo naweza kuifanya, nilikuwa najaribu kufanya sehemu ya Mungu ambayo hategemei niifanye na ambayo siwezi kuifanya. Ungana pamoja nami katika usomaji wa kitabu hiki cha Ushindi katika Kristo. Sura ya 8. Atakuja kunichukua. Ni shauku ya Yesu kwamba niwe pamoja naye pale alipo. Yeye mwenyewe amesema kwa maneno yaliyo wazi kabisa. Ili shauku yake iweze kutimia, alikuja hapa duniani kutoka mbinguni. Aliishi kwa ajili yangu, alikufa kwa ajili yangu, alifufuka na sasa yu hai siku zote. Waebrania 7 fungu la 25. Ili aniombee. Haya yote yalikuwa lazima ili aweze kuniokoa kutoka katika dhambi na matokeo ya kutengwa naye, na aweze kudhihirisha maisha yake mwenyewe ndani yangu ili aniandae kwa ajili ya kuja kwake. Alinipenda akajitoa kwa ajili yangu. Umoja na Mungu katika Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu ndio Ukristo kama ulivyofunuliwa kwangu katika uzoefu wangu. Hakuna kitu kingine kitakachoudhihirisha moyo wa Mungu na hakuna kitu kitakachoridhisha hamu ya moyo wangu. Ushirika huu unapaswa kuanzia hapa na wakati huu, na utafaidiwa katika mbaraka wake kamili ninapomuona uso kwa uso. Hata kama nikitamani vipi kuwa naye, siwezi kwenda kwake. Ni lazima aje kwa ajili yangu. Ameahidi kufanya hivyo na ninajua kwamba atatimiza ahadi yake. Kwa hiyo ninamngoja nikiwa na imani ya hakika. Hatavunja matumaini yangu. Kuja kwake kunichukua kutakuwa kilele cha kazi yake yote aliyoifanya kwa ajili yangu na cha tumaini langu katika yeye. Manabii wametabiri tukio hili la kilele. Mtunzi wa Zaburi aliimba juu yake. Watakatifu wa vizazi vyote wamekuwa wakiliombea. Ni lengo la historia yote. Katika karne nyingi limekuwa tarajio na faraja kwa waaminifu wote ninalolingojea pamoja nao. Yeye mwenyewe amenipa ishara mbalimbali ili nijue wokovu wangu unapokaribia. Na ninaona kwamba ishara sasa zinatimia. Amezionyesha ishara hizi katika anga na ameziandika katika matukio ya siku hizi hapa duniani. Zinaungana kunishuhudia kwamba hiyo siku ya Bwana iliyo kuu i karibu, nayo inafanya haraka sana. Naye ananiambia, naam, naja upesi. Na jibu la moyo wangu, na uje Bwana Yesu. Ufunuo 22 fungu la 20. Katika siku hiyo ya furaha sitakuwa mmoja tu katika wingi wa wanadamu.
nisiyejulikana kwa jina au kutambuliwa naye. Inanipa moyo kujua kuwa huwa ananiwazia mimi binafsi, kwamba ananipenda mimi binafsi, kwamba yeye ni mwakilishi wangu mbele ya Baba, na kwamba atanikaribisha na kunipa jina jipya atakapokuja kunichukua. Sikusudii kuvunja matarajio yake kwa kutokuwa tayari kukutana naye. Maandalizi ninayoyafanya ni kutafuta uwepo wake pamoja na mimi katika roho kila siku. Lakini anapokawia, simngoji bila kufanya chochote. Ameamuru, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Luka 19 fungu la 13. Nami natii kwa furaha katika kumtumikia kwa hiari, nashuhudia imani yangu kwake na kudhihirisha wokovu kwa njia ya imani katika yeye. Lakini katikati ya masumbuko na huzuni, katika utungu na maumivu, katika siku angavu na zenye furaha ya kimbingu, au katika giza la usiku na huzuni na kuvunjika kwa matumaini yangu katika mambo ya dunia, tumaini linadumu. Atakuja kunichukua. Anakuja kunichukua. Anakuja kukuchukua pia. Moyo wako unasemaje?